Hey. Ndio. Hapanga. Zaka yake naye. Safi bwana. Ehe. Ate nini?
We ndugu yangu, we Mkwasa. Hivi ndugu yangu, mimi toka siku ile ndugu yangu wewe, eh? Mimi wakuniache yani njia panda kweli?
Si usogee kwanza tuje tu.
Yaani tatizo wewe Mkwasa, sikiliza nikwambie jamaa langu. Wewe utapeli, umeshaanza na wewe Mkwasa.
Eh?
Mimi sijui nimekuwa na mtatizo gani jamani. Nimeenda kushona mizinga, nimezulumiwa. Na wewe unaweza kunizulumu.
Yeah.
Sasa hela yangu nipe.
Umenisikiliza kwanza alafu ndo uanze kulalamika. Kule siku ile tumeondoka tumeenda kufanya kazi. Sawa?
Eh, tulifanya kazi. Na tukamaliza.
Ehe. Sasa ile kazi tulifanya vibaya. Bosi amekataa kutoa hela. Kama anataka tutoe hela twende tukamalizie.
Dili. We. Mkataba wa tumbaku. Wa tumbaku ani dei au mkataba ni mkataba. Baba mkataba bwana ni miaka sana mimi sifahamu mkataba wa tumbaku. Alafu shilingi ngapi yeye atoa shilingi ngapi? 300,000. Msazi leyo msazi. Ya tumbaku bwana sisi watu na hapo mbele yani ni wizi tu gani? Au tumbaku unaanzia mwezi wa 9 mpaka wa 6 mpaka wa 9 hapo 300,000. Japo kuwa huu ni wa kwanza tujie mfuata kuja yenye mwezi gani ya mimi sitaki mkataba 300,000 sitaki sana 700,000 au 500,000. Ankanile we. Ah babu never we. Ele kodo yani bwana nilime karanga za bea deni nilime mahindi hata maharage au ufuta sio nipige tumbaku. Mimi shaka mbegu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ama kweli ng'ombe wa masikini aze. Wewe Mkwasa wako niambia hivyo. Mimi nataka hela yangu. Wewe na bosi wako mtajoana.
Sio nakwambia hivyo. Yaani tatizo ni kwamba wewe sio mwelewa, afu waha sio waelewa. Wewe.
Wewe samahani sana. Samahani sana. Waha wamefanya nini? Eh? Waha wamefanya nini?
Kapumagu. Wewe kapumagu.
Nitakubadilisha sura.
Kwa kacha kwa. Kwa. Kulikiti. Kwa. Sasa nini sasa?
Hela yangu kwanza, hela yangu kwanza.
Hela si tukamalizia kazi, bosi atupe hela.
Ah, mimi kuanzia leo hata kumalizia kazi siendi. Yaani wewe tumefanya kazi na umesema kabisa hapa tumelipoa. Alafu sasa hizi unaniambia tuende tukamalizie. Hamna wewe, usinitanie. Ah ah.
Kasema kwamba zile miti mirefu tulizoziacha pale, zile mitatu, kuna ule nilikuambia hii tuikate, ukabisha.
Eh?
Oh, hii bwana, hii mikubwa sana inakatwa na chainsaw.
Ah, ile nilikwambia ile ya kutongekea mizinga, ile miti mirefu mirefu.
Sasa yeye ndo alikuwa anataka tuitoe.
Kwa hiyo ndo tatizo ile miti mirefu.
Miti mirefu mirefu.
Mgoo wako.
Mguu wangu.
Mguu wako.
Twende tukalimalizie. Yaani mimi sikuachilie mpaka nipate hela. Twende sasa, unashangaa nini?
Subiri kwanza we. Saa hizi hapa unaponiona hapa, nimepigiwa simu hospitali. Kuna mgonjwa. Kwa hiyo ngoja niende kwa mgonjwa. Baadaye jioni jioni nitakuja kwako twende tukachukue tukaongee naye yule boss.
Wewe, ina maana wewe mkwasa sikiliza. Ngoja umeshaanza uswahili.
Kwanza sikiliza kwanza.
Ina maana wewe unaonekana una hela eti.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nenda kwa mzee Masudi.
Kwa mzee Masudi?
Eh, akanipe hela yangu ya mizinga.
Ah, basi sawa, basi mimi naenda nyumbani.
Sasa hela yangu sasa, hela yangu au tutakutana baadaye.
Si ndio nimekuambia. Baadaye nikija kwako tutaenda, naenda kwanza hospitali.
Ah, wewe achana na mimi.
He, huyu mua vipi? Hela yake ya kuchora. Mimi mwenyewe nina yangu kibao hapa yanaonisibu. Utanisamehe Kavumagu.
Tangazo, tangazo! Wanakijiji wote wa kijiji cha Ikonongo mnatangaziwa kuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza kutakuwa na mkutano wa kijiji kwa mwenyekiti wa kijiji. Mnaomba wote kufika. Kufikaji kwako ndo mafanikio ya kijiji cha Ikonongo. Mwapeleka wote, mnatakiwa mliolala ndani msikie tangazo hili, na ukisikia tangazo umjulishe na mwenzio humo ndani. Tangazo, tangazo! Wanakijiji chote cha Ikonongo mnatangaziwa kuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza kutakuwa na mkutano wa kijiji. Ufikapo juu mada husika, uchelewaji wa mvua na ufikaji wako ndo mafanikio. Tangazo, tangazo! Wanakijiji wote wa kijiji cha Ikonongo mnatangaziwa kuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza na mkutano wa kijiji na mada husika, uchelewaji wa mvua, ufikaji kwako ndo mafanikio. Tangazo, tangazo! Wanakijiji wa Ikonongo mnatangaziwa kuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza kutakuwa na mkutano wa hadhara, mada husika, uchelewaji wa mvua, ufikaji wako ndio mafanikio. Uliosikia tangazo wakumbushe na wenzako. Habari ndo hiyo. Nimeenda tayari.
Ah, kaka. Eh, halo. Eh, kaka, shikamoo. Habari za huko da? Sasa kaka yangu, yaani kiukweli huku mama hali yake sio nzuri. Ndio. Utakuja wiki ijayo? Dada, dada, dada. Samahani dadangu.
Bila samani.
Habari yako?
Salama.
Hii nadhani ni mara ya pili tunaonana mimi na wewe.
Ndiyo.
Mara ya kwanza nilikuwa nimechili maskani mitaa fulani hivi.
Eh.
Ulipita na jamaa fulani hivi mfupi, amevaa koti la suti na pensi.
Ndiyo.
Nadhani umekumbuka usiku.
Nakumbuka.
Sasa kitu usichokijua dada yangu, yule mtu na kinachoonekana hapa kwako, mimi nikikutazama inaonekana ni mgeni hapa kijijini.
Ndiyo.
Yule mtu kiukweli Sio mzuri, yani mambo yake hapa kijijini sio mazuri. Na nilivyoona wewe na yeye inaonekana ni wapenzi.
Ndio.
Kiukweli yule jamaa hapa kijijini ni mwizi, mvuta bangi, mlevi.
Eh.
Yaani sifa zote mbaya ni za kwake. Sasa kinachonishangaza wewe unaishije na yule mtu? Alafu kingine usichokijua dada yangu, yule jamaa ameathirika.
Nimeisha.
Kaathirika yule jamaa. Sasa kwa sababu mimi bado nakupenda wewe uendelee kuishi, naomba uachane tu na yule mtu. Yaani huo ndio usalama wako. Sasa mbona ameondoka bila kunijibu? Kwa hiyo haya yote, nyimbo zote nilizoimba kumponda yule jamaa yangu Mlangi, ila huyu dada anaondoka bila kunijibu chochote. Kwa hiyo inaonyesha nilichoongea, yani vyote nilivyoongea nimeongea vitu vya kipumbavu. Ila hapana.
Habari.
Oh, Zula karibu.
Asante. Wewe. Nimekufuata mpaka nyumbani kwako. Na shida.
Ndio kuja kweli moto wote huyu.
Nina shida na wewe.
Hapana. Shida gani? Mbona mkuja mwaka hapo mbele ya bosi?
Kumbe wewe ni tapeli.
Mimi
Mapenzi yangu eti.
mtapeli?
Nakuuliza wewe ni tapeli mapenzi yangu?
Kivipi labda mara kwanza no hujasalimia leo. Na muziki umewaka mbele ya kazi ofisi yangu.
Nakwambia hivi wewe ni tapeli ya mapenzi yangu.
Kivipi labda samahani kwanza. Tapeli kivipi?
Tabia zako zisikia zote. Unaelewa? Wewe tapeli, mwizi, una ukimwi.
Mimi na ukimwi.
Uliamua kuniua?
Hivi habari hizi nani ambaye alikwambia kama mimi nitapeli, mimi mwizi, mimi nina ukimwi?
Nakwambia hivi kwanza sasa, unikome, sitaki kunipigia simu wala kunifuatilia.
Samahani kwa mpenzi wangu Zula.
Nishakwambia hivi, unikome.
Hebu utamu na mimi na marafiki yako Kanyengele na Mbuni, ni nani aliyekwambia habari kati ya Kanyengele na Mbuni? Kwanza Kanyengele yupo Kanyengele sasa hivi jana juzi.
Kaniambia Kanyengele. Hakuna.
Aliyebaki hapa ni Mbuni, Kanyengele yupo kweli?
Ni yeye mbuni kweli. Nimemkumbuka yeye mbuni.
Mbuni? Mbuni huyo ambaye rafiki yangu ngoja na ndala yake ndio hii hapa, ana ndala yangu mimi.
Huyo huyo mbuni kaniambia. Ndo akaniambia sasa.
Yaani Mbuni amefikia hatua kuniharibia.
Nakwambia hivi, kwanza leo sitaki kunifuatilia maisha yangu.
Ah, sasa hebu ngoja.
Sitaki. Mimi naenda.
Wewe ngoja kwanza.
Sitaki, sitaki. Yaani naomba uniache, usinipigie simu hata siku moja.
Kweli kikulacho kipo nguoni kwako. Yaani Mbuni nakula naye, natembea naye, rafiki yangu chake changu changu changu. Anafikia hatua ya mimi kwenda kuniponda kwa mpenzi wangu Zula yule aliyetoka mjini. Leo hii urafiki wa kushibana wa damu na nyama na ebo yake na kanda mbili yake. Sasa Mbuni fundi, samahani, ngoja nifuate jamaa yangu. Alikifanya, ngoja nifuate huko. Mbuni akunifanya mimi. Hebu kwa twende na koti. Mbona wewe?